Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii ni ras fil manami, yani kuota ndoto ya kichwa usingizini. Hiki kichwa hiki ukakiota usingizini, nini maana yake? Kichwa hiki kina maana nzito sana sana sana. Wallahi, Mwenyezi Mungu atufanikishie yaliyokuwa mazuri yake na atuondoshee yaliyokuwa mabaya yake. Lakini kabla sijaanza kuifasiri ndoto hii, ni kuombe yallah yarhamukallah biidhnillah, Mwenyezi Mungu akurahimu kwa hili utakalolifanya. Ni kuombe hapo chini ya simu yako upande wako wa kushoto chini ya video upande wako kulia chini ya video hiyo kumeandikwa subscribe. Naomba yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri litakapotokelezea katika channel yetu hii, mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza wa kufikiwa na taarifa yake insha Allah. Ndoto yangu maisha yangu, ndoto yako maisha yako. Usikubali kuitupa ndoto yako, usikubali kuidharau ndoto yako, usikubali kuiona ndoto yako si lolote si chochote. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Rasu fil manami, kuota ndoto ya kichwa usingizini. Tunaanza na nukta na utangulizi kwamba kichwa katika ndoto maana yake ni kiongozi wa mwanadamu. Kichwa katika ndoto ni kiongozi wa mwanadamu. Yaani mwanadamu ili apate kuongozwa hivi hivi, yani kichwa ndio kiongozi. Kama jinsi wahenga au Waswahili wanasema kwamba mwanamume ni kichwa cha familia, kwa maana kama hizo. Lakini pia kichwa katika ndoto ni mali ya mtu huyo na ndio jitihada zake. Yaani kadiri utakavyokiona kichwa kime perform vizuri, kipo vizuri, ndio jitihada za mtu huyo jinsi zilivyo. Na kama ni kichwa kiko basi ndio kufeli kwa mtu huyo vile vile, katika hali za namna hiyo. Sasa tuanze na nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota kichwa usingizini. Tunasema ras fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa akaota ya kwamba kimekuwa kichwa chake au kichwa kimekuwa, akakiona kichwa kimekuwa kikubwa sana. Kichwa kimekuwa kikubwa sana, yaani kichwa cha kawaida tunakijua kilivyo, lakini kikawa kikubwa kama meza yangu hii, ndo kichwa hicho umekiota. Hatari hiyo. Basi njozi inakujulisha ya kwamba utukufu wako utaongezeka, utakuwa kiongozi wa jamii fulani katika hali za namna hiyo. Kadiri kichwa chako kinavyo, kile kichwa ulivyokiona kimekuwa kikubwa, ndiyo maana yake utukufu wako unavyoongezeka. Na ndio uongozi wako unavyoongezeka katika jamii fulani fulani huko, au katika nchi fulani, mikoa fulani, wilaya fulani, kijiji fulani na kadhalika. Nukta ya pili ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimekuwa kidogo kuliko hali yake ya kawaida, basi njozi hiyo inamjulisha ya kwamba utukufu wako utapungua, uongozi wako utashuka. Nukta ya tatu ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa ana vichwa viwili au vichwa vitatu, Basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utapata upinzani kutoka kwa adui zako. Ama nukta ya nne ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu tajiri ambaye ni tajiri anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimegeuka, yani mbele nyuma, yani hili eneo la uso lipo huku na hiki kipo huku, yani kimekuwa vice versa, namna hiyo. Basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba biashara zako zitapata hasara. Huyu ni tajiri au ni mfanyabiashara akaota katika hali za namna hiyo. Nukta ya tano ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mtu wa kawaida ambaye si tajiri, asiyekuwa tajiri, maisha yake ni ya kimaskini, hali ya kawaida tu basi, wala sio kiongozi wala kadhalika, anapolala kisha akaota ya kwamba kichwa chake kimegeuzika, yani mbele nyuma, hiki kipo huku na hiki kipo huku, basi njozi hiyo inamjulisha huyu mtu ya kwamba utatumia muda mwingi na muda uliokuwa mrefu sana katika umri wako kwa kufanya juhudi ya kutafuta kitu fulani, edha ukakipata au usikipate, lakini almuhimu tunakusudia hapa, utatumia muda mwingi kukitafuta hicho kitu, edha ni miaka na miaka, kama vile walivyokuwa baadhi ya wachimba madini mpaka miaka 30 yuko mashimoni huko na bado hajapata, katika hali za namna hiyo. Ni kama ilivyo kwenye kisa cha Haruta na Marut. Ningeweza kuelezea lakini acha tu ipite tu, tutakuja kuelezea siku nyingine. Ama nukta ya sita ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kichwa chake kipo mbele nyuma, yani uso uko huku nyuma, hiki kichogo kipo kwa mbele. Tena baada ya kukiona kipo katika sifa hiyo, lakini kikawa na sifa nyingine, kichwa hicho kikiwa kimejiinamia kwa mbele, kimejinamia mbele ya wakubwa au kimejinamia mbele ya viongozi, basi ndoto hiyo inamjulisha huyu mtu ya kwamba umefanya makosa na sasa unajutia na unataka kutubia makosa yako. Na ndoto hii asili yake hasa ni kuongezekewa pia umri wako. Ni kama jinsi Allah tabaraka wa taala anavyosema katika suratu Yasin aya ya 68 baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalq. Ikhwani, nukta ya saba ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake na shingo lake vina madonda, kichwa chake na shingo lake vina madonda, au anapata maumivu ya kichwa, anaota kichwa kinamuuma sana, basi njozi hiyo inakujulisha ya kwamba hiyo ni maradhi yatakayotokea kwa wakaazi wa mji huo. Mwenyezi Mungu akunusuruni na akulindeni pia. Nukta ya nane ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona kichwa chake kimekuwa kama kichwa cha mbwa au kimekuwa kama kichwa cha punda au kimekuwa kama kichwa cha farasi au kama kimekuwa sawa na kichwa cha mnyama mwingine, basi ndoto inakujulisha ya kwamba matatizo, tabu, shida, mitihani mizito inakusogelea. Hiyo ndiyo maana na fasiri ya nukta hiyo ya nane ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami. Nukta ya tisa ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake ni kichwa cha tembo, kichwa cha simba, kichwa cha chui au mbwa mwitu, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utaanzisha jambo kubwa sana lenye kukushinda uwezo wako wa kulimiliki.
Utaanzisha jambo kubwa litakalokushinda uwezo wako wa kuweza kulimiliki au kulikamilisha hilo jambo lenyewe, lakini sasa utapata manufaa makubwa kwa jambo hilo kama litakuja kutimia, na utainuka kiuchumi na adui zako watakuogopa katika hali za namna hiyo. Nukta ya 10 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema raasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake ni kichwa cha ndege, basi ndoto hiyo inamjulisha ya kwamba utakuwa mwingi wa safari. Nukta ya 11 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema raasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimependeza, kimepakwa mafuta, kimerembwa, yani kinameremeta kweli kweli, sijui kapaka mafuta ya nazi au vipi, hayo vyote itakavyokuwa, lakini kinang'aa kwa kupendeza na kutengenezwa. Basi ndoto hiyo inajulisha kuwa hiyo ni jitihada zako nzuri katika jambo fulani unalolifanyia jitihada. Nukta ya 12 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona vichwa vingi vimekatwa katwa, vingi vimekatwa vichwa hivyo, basi ndoto hiyo inamjulisha haya yafuatayo, kwamba watu watakunyenyekea na watakutii. Hiyo ndiyo maana ya kuota vichwa vingi vimekatwa katika hali za namna hiyo. Nukta ya 13 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula kichwa cha mwanadamu kilicho kibichi, hakijapikwa wala hakijachomwa, kichwa cha mwanadamu anakitafuna kibichi, basi ndoto hiyo inakujulisha kuwa utakuwa unamteta sana rais wako, utakuwa unamteta sana rais wako, au utakuwa unamteta sana kiongozi wako, na utapata mafanikio kutoka kwa marais wengine au kwa viongozi wengine wasiokuwa asiyekuwa huyo unayemteta. Nukta ya 14 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula kichwa cha mwanadamu kilichopikwa vizuri kabisa, basi njozi hiyo inakujulisha kuwa hiyo ni mali ya mtu maarufu unayokula. Ni mali ya mtu maarufu unayokula. Au fasiri yake ya pili tunasema, na kama sio mtu maarufu ambaye unakula mali yake, basi hiyo ni mali yako mwenyewe unayokula. Hiyo ndiyo maana yake. Ama nukta ya 15 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa kimejengewa kwako, basi njozi hiyo inakujulisha kwamba utafarikiana na rais wako au utafarikiana na kiongozi wako. Nukta ya 16 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa umekibeba kichwa chako, umeota umekibeba kichwa chako na kukipeleka pahala fulani, unaota umekibebelea namna hii unaenda nacho, basi njozi inakujulisha ya kwamba urais wako utakuondoka au uongozi wako utakuondoka. Hiyo ndiyo maana ya kukibebelea kichwa chako mwenyewe. Ama nukta ya 17 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kichwa chake kimepigwa panga kikakatika, kisha akakichukua kile kichwa, yani kichwa chako kimepigwa panga kilivyoondoka kwenye kiwiliwili, kisha wewe sasa, wewe mwenyewe uliyekatwa panga hilo, uliyekatwa kichwa, ukaenda ukakichukua, ukakichukua kichwa chako na ukakirejesha pahala pake, yani kimekatwa ukakichukua tena ukaenda ukakibandika tena ya salam. Basi njozi hiyo inakujulisha hayo yafuatayo, ya kwamba utauliwa katika jihadi. Hiyo ndiyo fasiri yake.
Ama nukta ya 19 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema rasu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona vichwa vya watu vipo katika chombo fulani, vile vichwa vilivyokatwa kwatwa sasa vimewekwa kwenye kama ni beseni, ni sufuria, ni sahani huko na kadhalika, vimetapakaa damu ndani ya chombo hicho na chombo hicho kimejaa kina damu, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba huyo ni kiongozi anayekudanganya. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya 20 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona shingo yake imekatwa kisha kichwa chake kikabandikwa pale. Shingo ndo hili hapa, kichwa ukikata hapa kichwa hiki shingo itakuwa imebakia. Kisha ukikata hapa na hapa shingo umelitoa, imebakia ni eneo la mabega na kichwa. Sasa hii shingo haipo, kichwa kiajua kikabandikwa. Kwa hiyo ikawa baada ya kifua kichwa, sio shingo tena. Sasa mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona shingo yake imekatwa kisha kichwa chake kikabandikwa pale eneo la shingo, basi njozi yako hiyo inakujulisha kwamba kama muotaji ni mgonjwa basi atapona magonjwa yake, mashallah. Kama muotaji ni mwenye kudaiwa madeni basi deni lake litalipwa. Hiyo ndio maana yake. Maana ya pili hiyo. Maana ya tatu tutasema kama muotaji yupo katika dhiki, basi dhiki hiyo itamuondoka. Maana ya nne, kama aliyefanya kitendo cha kukukata shingo na kukibandika kichwa, unamjua aliyekukata shingo na kubandika kichwa mtu huyo, basi ndoto hiyo maana yake huyo ndiye msaada wako kwa shida zako zinazokusumbua. Katika hali za namna hiyo, ikhwani ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, nipende kuishia kwenye nukta hii ya 20 ya ndoto ya kuota kichwa usingizini. Biidhnillah, siku nyingine na muda mwingine tuonane, tutaweza kuja kufikishia mazito na matukufu yanayopatikana katika ndoto ya kichwa. Ila nikuombe kabla hujaondoka, hapo chini ya video hii upande wako wa kulia katika simu yako chini pale kuna maandishi yameandikwa subscribe, nikuombe abonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala, na kila zuri tutakapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kufikiwa na taarifa yake. Inshallah niseme dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.